Wewe ni Mjaluo kutoka wapi?
Siaya Country.
Pull up, pull up, pull up, just pull up.
Siaya Country.
My name is Emma Alex. Yes. I'm clan Marowiro School. But choo is not good for children.
Come on, no.
It's nearly to drop down. All nyithindo mantie ka biro yudo cholera. What to do by then? Yeah. That is in dangerous. We are in dangerous.
Wasichana ni mingi, wavulana ni mingi, si mtu akikatawa aende pale achukue hiyo mwingine ama akae.
Mama Jimmy aseme moja mbili.
Baba Jimmy ananipenda, ananipigianga pizza, alafu pia ananipelekanga outing.
Mama Jimmy ananipenda, ananiunda, ananing'arisha, ananivalisha poa, pia analea watoto vizuri. Kupendana kweli ni kitu mzuri.
Ni mzuri, ananipenda.
Wakikuyu nyinyi muuna asanti, nasema muuna asanti Wakikuyu. Saa hii mmetugeuka, hata sisi bado tutageuka nyinyi. Wacha msimame, mtajua Yesu ni Bwana. Mtajua Yesu ni Bwana. Wacha hata nyinyi msimamishe. Tena saa hii raundi inakuja. Mkipiga, mkiweka watu wenyu, mtaona penye tutaweka kura, mtaona tutaki kusema huyo mwenye tumtaki, ndio mtaona kura tutamwagilia yeye. Na mtaona mimi uzuri, mimi naongeanga tu hivi na mimi niko na roho ya kuona. Msinione hivi. Usinione hivi. Nyinyi wa Kenya sijui mnakanga aje. Muonangi Kenya penye naenda. Hii Kenya si ya kitambo tulikuwa tunafikiria. Hii Kenya saa hii imebadilika. Na msifikirie ni saja kuongea ama ni uongo. Saa hii Kenya hakuna pesa, hakuna kazi. Mtu anatembea, mwanaume anatembea usiku na mchana na hakuna kazi. Wakale ndio wako tupu, Wakale ndio wako kwa Kenya Power. Tena hata wajui kuongea Kiswahili. Sijui walitoka mashamba ama walitolewa mashamba, but Ruto amepata kazi, kujeni tu. Walisombwa tu, Ruto amepata kazi, kujeni tu. Huyu mtu ni dikteta na huyu mtu atatoka vile mnafikiria. Huyu amesha nyanyasa watu huku na huku, hatatoka kwa kiti na bado ataongeza miaka. Tuombe Mungu hata mwezi mmoja bila kukunywa, bila kukula, bila kukunywa maji. Wazungu go to hair, go to the hair. Kata sijui kusoma nilifika standard 3. Mutoke kwa hii Kenya yetu, mutakikani kwa hii Kenya. Nyinyi ndio mnaharibu hii Kenya yetu na nyinyi ndio mmeweka William Samoei Ruto kwa hii kiongozi. Sisi wakati tulikupea kura sisi Wajaluo na Waluhya, utaki kutufanyia vile sisi tunataka, unataka kufanya kiume na kiseria na kuambia Paul Arama, hakuna kura utapata. Hata Wakisii muone, hata akienda kusimama Kisii, hata asimame senator, hakuna kura Arama utapata. Naongea kwa Susan Kihika, huyu mama ambaye alikuja mrembo mrembo, msichana kazuri, unafikiria yeye ni malaika. Kumbe wewe sijui wewe Susan Kihika nitakuita aje? Ulikuwa umekuja tena unachekesha, wewe ni mrembo mrembo. Unafikiria wewe ni mzuri Susan Kihika. Wewe ni mama ambaye huwezi kasikia raia. Ama kama kuna kazi mtu pa wanaume. Hey! Mtu pa wanaume, tuko tayari mtu pa wanaume. Mtu pa wanaume Susan. Pesa kunipeleka mashamba naye iko. Nikisaa kufa nimelala. Lakini saa hii mimi niko mzima, hiyo pesa iko wapi? Na kupigia pole. Saa hii nikisaa kufa utatoa gari na 5,000. Na saa hii niko mzima, hutaki kunisaidia kwa nini? Tafadhali nipe kazi. Kama kazi hakuna, give me my money. Ile pesa tuliongea naye, give me. Hadi waro pesa, hadi waro. William Samoei Ruto. Naona kama watu wanaongea kwako, wanapendekeza, wanaongea, wanasema, wanaongea. Lakini bado mimi nasimama tu kwa msimamo yangu tu. No, wewe kazi imekushinda. Hata watu wajipendekeza, kwani hapa iko mtu amenileta hapa. Nimekuja na hii mguu yangu nimekanyaga hapa. Hakuna hata mtu amenilipia pesa. Njaa yangu nimenileta hapa. Hakuna mtu atakupea kura. Saa hii hata Wakale wanalia. Hata sisi saa hii, hata sisi tulii, kabila yako ndiyo analia saa hii. Nakuambia, kaa hii miaka 5 ukijua unaenda nyumbani. Saa hii nataka kushika mimba nizae kwa wakunga. Juu saa hii hosi ni pesa, kama ya kukula ndio sina, ya hosi nitatoa wapi? Kama ya kukula sina, ya hosi nitatoa wapi ya kuzaa? Saa hii tutazaa kwa wakunga. Wakunga, jitayarisheni. Tunakuja kwa manyumba zenyu kuzaa. Hakuna nyinyi atapigia nyinyi kura. Kichwa itakuwa bure, penye unaenda kila mahali watu wamegoma, penye unaenda watu wako kwa manyumba. Tena siku hiyo tutakuwa sere na mabwana zetu kwa nyumba. Hata saa hii tutalala mpaka saa 8, hakuna mtu ataenda kupiga kura. Na kuambia Samuel Arama, unaona kama sisi tunakosa kazi. Unaona tunakosa kazi. Sisi akili yetu ifanyi kazi, yako ndio inafanya kazi. Na kuambia tuko na MP tunataka kupea. Ule MP Nani? Tunataka kupea Korir kura. Korir ndio anachukua 2017. Korir anataka kupata kura 2017 Korir. Wewe uende nyumbani, beba virago. 2017.
2027.
2017. Wewe unaenda.
2027.
Unaenda nyumbani Samuel Arama, sitaki kujua.
2027.
Ndio najua unaenda nyumbani.
Ule ni Mama Ambilianga ama ni nani? Chamani Mama Ambilianga si ametoka tu kuchufungwako chusi. Alafu amepepana chembe tena. Mama Ambilianga. Yewe Mama Ambilianga yewe. Mama Ambilianga chamani si ndio umetokako tu hospitali chusi. Ni nini pato unachisumbuako na chembe kwa mapeka hivyo aki wewe uchihurumie kweli tu kweli? Si nilikwambia kuchukweko lingi kwa payo hata mpaka nikatuma Turufosa. Yaani hata pato uchafanya hivyo. Wacha mchezo, ingia talipo crash. Ingia talipo crash utafute huko pesa uache mambo ya kulima lima na mkongo ichapona. Eh? Kwani uchurumi wewe chipente mwanamke tumbafu.
Imekuathiri vipi kufungwa?
Haijaniathiri mkokaa mimi, haijaniathiri kwa maoni yangu. Nikikosa ndiye naathirika. Natoa makamasi, natoa mazozi, vyote sioni, hata kazi siwezi. Kama saa hii naenda kazini na mimi naregea regea, hata nashindwa, nalemewa, nimekuwa mlemavu. Hiyo ndio maoni yangu. Sina muda.
Mimi sikukuja hii town kupigia watu kura. Mimi nakula sida usiku na mchana. Na nyinyi mnakulia sisi. Hiyo kukulia sisi, mnakulia sisi na sisi mnakaa mnatuona sisi ni wajinga. Kwanza pea pesa yangu. Give me my money. Give me my money. Sitaki hata kama sikusoma, nilifika standard 3. Saa hii na sio umeenda, sijui umeenda wapi Amerika. Hii Amerika ndio walikuchagua. Hii Amerika Ruto, Ruto we Amerika ndio alikuchagua. Amerika ndio ilikuchagua ama ni sisi raia? Saa hii tunalia, tunalia hapa. Huna hata huruma, wewe ni dikteta. Ingekuwa Uhuru kama ako kwa kiongozi, saa hii tungesapewa kazi, tungekuwa hapa. Tungekuwa hapa. Wewe ni dikteta na kuambia, tutakuogopa. Wewe Ruto, Kenya inakuona aje kama sisi tunaomba kazi na hata huwezi kutupea kazi? Kenya inakuona aje? Hata Kenya inakulika aje? Hata Seven wanakuona aje? Kenya zote ma president wanakuona aje? Rudia Mungu tafadhali, tupee kazi.
Tukavuta, tukavuta, tunasikia kitu inakuja, lakini ukiachilia nikaa inarudi nyuma. Ai, nikaulizana kwani huku kuna nguruwe? Tukavuta, tukavuta. Nikarudi nikaambia huyu kwanza kabla hajakuja, nikamwambia hata nimeshika ile samaki kubwa, we njoo tuvute. Tukavuta. Sasa kuvuta hivyo ndio tukaona kichwa imetokelezea. Hai, yule alikuwa mbele akasema, haya ni mtu.
Chieng.
Yes.
Wewe pia nataka kukosoa. Ukianza kuongea na mwanamume hauanzi na nini mbaya na wewe. Ukianza nini mbaya na wewe, hiyo mwanamume anajua tu hiyo ni World War 3. Hiyo
Punda ibembelezwangi.
Afadhali baba mwenye amekufa na akazikwa na watoto wanasema baba yetu amekufa ako kaburini, kuliko baba mwenye anatembea na ni mteja. Au kabaris imeharibu. Afadhali ukufe watoto wajua hatuna baba, kuliko baba mwenye anatembea na longi na hapatikanangi. Ni ukweli. Akina baba mupatikane nyumbani. And let me tell you fathers, marafiki ya watoto wenye watoto wasichana wanawasikia namba moja. Kao mwa, umoja na iwa. Konyitin chepto namba. In fact, ukitaka msichana apite, mama, peana kwa baba yake, akiyelge na uende jikoni. Na uachane ongee na baba yake. Na baba ukishika msichana mwambie msichana yangu, ukiniona hivi ninaishi kwa sababu yako. Kama ungekuwa ningekuwa nimekufa. Msichana anasema imagine my dad anaishi juu yangu. Imagine my dad ndio ana live because of me. I don't want to let my dad down. Yes, umepona. Ambia mtoto ningejinyonga mwaka jana. Nikaona utateseka. Nikaamua kurusha Ukufe. Msichana, tembelea simu ya kijana mwanaume, sana sana wakati amekuwa jirani yako. Enda ona umeseviwa aje. Ukitaka pressure, tafuta namba. Kama hutaki pressure, usiwahi angalia. Mzee mwingine aliangalia pressure ikaenda juu, sukari ikarudi chini, majani ikabaki katikati. Kaenda saidia kuteremshia, maana mzee aliandikwa RIP, rest in peace, na mzee atakoa. Naongea na akina baba, wasichana wanawahitaji kuliko miaka ile ingine. Wasichana mnahitaji baba ama mama? Asimuseme wasikie 1 2 3 wote, sana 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 baba. Baba, we need you kwa boma. Kama una exist na unatembea, tafadhali tunakuhitaji nyumbani.
Eh.
Hello.
Halo.
Hello, mambo.
Eh, sema.
Habari yako?
Mzuri.
My name is Johnston.
Mm.
I'm calling you right now. Huh?
Mm.
There are some issues I want to talk to you. Do you have like 2 minutes?
You can talk, just talk.
I talk?
Yeah.
Okay, I'm Johnston, and we have been penalized by this pandemic also.
Mm.
So unajua na hii corona, watu wamenyang'anywa nyang'anywa vitu, watu wamepoteza kazi nini nini.
Mm. Mm.
Pia sisi kwa kazi yetu tumepoteza poteza mpaka wafanyikazi.
Mm.
Ndio we are trying to recruit people. At least they be with us.
Mhm.
Who am I talking to first? Kwanza majina yako kindly.
Ah, mimi naitwa Iza.
Idha.
Eh.
Idha from which part of this country?
Kiamabundu, Kisii County.
Okay, so can you join us and make money with us maybe? Are you ready to make money?
Yes, mimi kwa majina naitwa Isabella Kemunto.
Isabella Kemunto.
Eh.
Kutoka wapi? Which county?
Kisii County.
Kisii County.
Eh.
Sasa hivi income yako kwa mwezi ni kama how much?
Ah, mimi sina pesa ya kuingiza.
Hauna lolote sasa hivi.
Ah, sina yoyote.
But kwa sababu sasa hivi tunaenda mwisho mwisho na hili pandemic, we are going to make you make money.
Mm.
Sema you are going to make money.
We are going to make money.
I'm going to make money.
I'm going to make money.
I'm going to be rich.
I'm going to be rich.
Asante sana Isabella. Una miaka mingapi Isabella?
Eh. Mimi niko na 35.
35 years. Umeolewa?
Eh.
Umeolewa, that's nice. Uko na watoto wako?
Eh, niko na watoto watatu.
Very good. Na bwana yako pale?
Bwana wangu lakini alikufa kitambo.
Ah, pole kidogo, pole pale.
Ah, asante.
Lakini unatamani maisha uishi kwa nyumba yako?
Eh.
Unatamani gari? Gari gani umetamani kuendesha?
Mm.
Sema nitaendesha gari.
Nitaendesha gari.
Sasa Isabella,
Eh.
sisi ni watu tunaitwa devil worshippers.
Eh, devil worship.
Ndio nataka uingie ukujumuike na sisi.
Ya, hapana. Mimi sitaki hiyo mambo ya devil worship, please forgive.
Ushaingia Isabella.
Ah ah.
Tafadhali sauti yako ishachukuliwa. Isabella.
Wewe sema.
Karibu sana kwenye chama.
Hapana, mimi tafadhali nisamee, hiyo ni wrong number. Wewe tafuta watu wenye mko na hiyo group ya devil worship. Please forgiveness.
Nishaandika jina lako.
Hapana, nitoe please, nitoe kabisa, toa jina langu.
Basi leta mtoto mmoja.
Hii ni Shetani ashindwe.
Leta mtoto mmoja. Halo.
Huyu Mama Jimmy wacha aseme moja mbili.
Huyu ni mume wangu, nampenda na ananipenda. Kwa wale wenye wanasema ati hanipendi, hiyo ni shauri yenu. Yeye ananipenda, mimi ndio namjua. Ni vile niko shy na kamera. Nawapenda.
Mmesikia?
Tunaomba pombe iishe, haswa Chandera na mahali kunaitwa kasino. Yaani sisi tukiwa wakaa wasichana pombe, wanaume wamekunywa pombe mpaka tumekosa wazee. Sasa kama vijana wanapotelea kwa pombe, tutaolewa na akina nani? Kama baba zetu wamepotelea kwa pombe, watoto wenye wako nyuma zetu watalelewa na nani?
Yo.
Habari?
Nzuri.
Acha kusumbua bwana, tafuta mume uolewe. Unanitumia text, kumbe hata Johnny pia unamtumianga text. Acha hizo, tafuta mume uolewe.
Ni nani huyo?
Eh, usitake kujua sana ni nani. Utatafuta mume utafuti.
Kwenda kabisa. Kwani ni nani unapigia nani simu?
Wewe ni nani? Wewe unajijua mwenyewe ni nani, si ndio?
Sema kenye ulikuwa unataka kusema ghasia isema.
Mimi ni ghasia tena na nakwambia, yani unanitaka
Kwani unaniambia nakupigia simu? Kwani mimi nakujua?
Ngoja.
Angalia namba vizuri.
Ehe.
Stupid.
Anakuulize. Hello.
Uniulize basi.
Na kuambia uko sure hujawahi nitumia text ukaniambia I love you, sijui I don't sleep, I don't eat. Uko si wewe?
Nani, hebu angalia hiyo namba vizuri kwanza, hebu angalia hiyo namba mzuri ng'ombe hii.
Sawa, nikuulize.
Pundamilia kwani, hebu angalia hiyo namba mzuri na kuandikia message I love you.
Tutafute mume, wewe uko na mume?
Ng'ombe hii.
Ai ai ai, unanita ng'ombe, unanitaka, unataka ng'ombe. Kwa hivyo wewe kama unataka ng'ombe wewe ni nani?
Kwanza hata vile nimeona hii namba ya new number nikashtuka ni nani ananipigia simu.
Sasa si kwa sababu ni wewe.
Kwani unanipigia simu ndio unaniambia eti I love you eti kwenda kabisa.
Ah, wewe ndio unanitaka. Na ndio Ah, Pia wewe usitake kutaka nguruwe basi
Ng'ombe. Nguruwe hii. Nguruwe kwenda kabisa.